Yes, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea, na kikubwa hapa ni kutoka katika mitandao ya kijamii, watu maarufu kwenye soka la Bongo, nini wamekiposti, nini ambacho wamekiandika. Na kinachozungumziwa kikubwa ni mchezo ambao umechezwa siku ya jana, mchezo ambao ulikuwa kiporo, TRA akimkaribisha mnyama Simba Sports Club katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha, na tukishuhudia sare ya bila kufungana, sare ya bila bila. Lakini topiki kubwa ni Chobwedo, mchezaji wa TRA amekuwa maarufu sana hususan katika michezo mikubwa ambayo wanacheza na Simba au wanacheza na Yanga, nikimaanisha akicheza na klabu kongwe amekuwa akitajwa sana kutokana na kiwango ambacho anakionyesha. Lakini kilichonifanya niwashe mic hapa ni mdau wa soka, shabiki wa Simba anaitwa MCHOME Mapovu, vile ambavyo amereact baada ya sare hii yakitupa lawama kwa viongozi wa Simba, akisema kama wanatumia hisia hivi kwa matokeo mengine ambayo wanayapata, na sababu yake kubwa akisema, akiuliza swali Jonathan Sowah kwa nini amepewa adhabu, ambaye sasa hivi anahusishwa kuachwa na Simba Sports Club. Tukiona wachambuzi mbalimbali wa hapa ndani, wa kitaifa na wa kimataifa wakiandika story hiyo. Sasa MCHOME Mapovu yeye kwa upande wake analaumu viongozi wa Simba akisema kwamba pengine wanatumia hisia zaidi kwenye mpira na ndio maana wanapata matokeo kama haya. Hebu msikilize Mchome alafu nipe komenti yako hapo. Lakini kabla ya kumsikiliza, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kama bado hujawahi kutembelea. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mnene, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Msikilize MCHOME Mapovu halafu niangushie komenti yako hapo chini.
Viongozi wa Simba, msituletee hisia zenu kwenye mpira. Kupitia hisia zenu mnamwacha Jonathan Sowah anakaa benchi, tunahangaika na Selemani Mwalimu. Kupitia hisia zenu Elie Mpanzu haieleweki yuko wapi. Mnaleta hisia kwenye timu za watu, sisi ndio tunaumia. Aya, kama hivi natoka Mwanza na furaha yangu, nafika hapa katikati Shinyanga, furaha yangu inaharibika. Sema ukweli. It's so fair. Mnaleta hisia kwenye mpira. So angecheza, acheni hisia. Selemani nani huyu, nani huyu? Elie Mpanzu kwa wapi? Ile timu ni yetu, sio ya kwenu. Timu ya mashabiki ile. Mnatutia hisia kwenye mpira bwana. Sema ni mwalimu Fuadi gani? Ndio maana mimi naenda zangu mechi za Yanga kuangalia burudani. Hebu angalia. Refa wamekataa goli la TRA. Wamepigwa hadi na umeme TRA, lakini bado imeshindikana Simba kupata matokeo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. TRA the best of the best. Ali deserve kupata alama 3. Na niliwaambia show bado imeanza, bado huu ni mwanzo. Huu mwanzo tu. Simba msimu huu haiwezi kuwa bingwa hata iweje. Yanga anaongoza ligi kwa alama 5. Yaani hadi Simba tufikie michezo ya Yanga, Yanga anaongoza ligi kwa alama 8. Hadi hiyo dabi inafika, Yanga anaongoza ligi kwa alama 10. Kuna nini hapo tena?
E bwana, huyo ni MCHOME Mapovu analalamika kuhusu kile ambacho kinachoendelea ndani ya klabu yake, matokeo yakiwa sio mazuri, na akilalamika kwamba gap linakuwa kubwa dhidi ya watani zao au wapinzani wao wakubwa Young Africans. Anasema hivyo kwa sababu ligi kuu Tanzania bara soka ambao wamechukua mara nyingi ni Young Africans na Simba Sports Club. Kwa hiyo hawa ndio ambao wanatarajiwa kuwa mabingwa kwa asilimia kubwa sana, na Mchome akiona kama wanaachwa point hivi na Young Africans, kwa hiyo analalamika zaidi hapo. Na ukisikia akisema kwamba kwa nini Jonathan Sowah ameachwa au amepewa adhabu kubwa na pengine angekuwepo katika michezo kama hii, anahisi kama angewasaidia. Hilo ndio swali la MCHOME Mapovu. Unahisi lina mashiko? Hebu niachie comment yako hapo chini kwa hiki ambacho amekiongea MCHOME Mapovu, na wewe vile ambavyo unavyoona mwenendo wa Simba Sports Club kwa hivi sasa. Unadhani Simba anapoteza ile mbio yake ya kuwania ubingwa msimu huu? Hebu niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR pale. Lakini pia mzigo popote ulipo wanakutumia, hata ukiwa mkoani unaweka oda yako na mzigo unakufikia popote pale ulipo. KP Auto Color wanauza rangi original, rangi OG tunasema, na bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo pale utajipatia rangi mbalimbali kama aina ya 2K, NC, Tina, Hardener, Standard, Putty, zote kwa bei nafuu kabisa, na wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yaani wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na inatoka rangi halisi bila kukosea au bila makosa. Wewe kama ni fundi wa magari, wateja wako waone kazi yako bora sana, basi wachague KP Auto Color kwa ajili ya rangi. Au wewe ni mmiliki wa gereji, au wewe pia ni mmiliki wa gari, basi gari yako ionekane bomba na kupata rangi original kabisa ambayo itakuwa na muonekano mzuri, lakini itadumu muda mrefu kwenye gari yako bila uchakavu, basi KP Auto Color wanazo pale. Wanakukaribisha sana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Hawa ndo mabingwa wa kuuza rangi bora na original za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.